Watanzania, maisha yangu yako hatarini, ninawindwa kila leo. Hii ni mara yangu ya tatu, mara ya tatu kusakwa na kugundua kwamba ninasakwa. Mara ya kwanza mwaka jana nilikamatwa, nikatekwa, nikaenda kufichwa maeneo ya posta, lakini bahati, neema ya Mungu ikawaijia wale watu walioniteka, hatimaye wakaniachia. Waliniachia. Juzi kati tena nyumbani kwangu kulikuja gari tatu wakiwa wananisaka, nikaambiwa kwa sababu nilikuwa sipo, nikaambia kwamba natafutwa. Lakini cha ajabu jana kuna gari mbili zinanifuatilia. Moja ni double cabin Hilux ambayo ni mpya mpya hivi yenye rangi kama ya maziwa maziwa hivi. Lakini nawaambieni ukweli ndugu zangu wa Tanzania, tusifike huko kuanza kutishana na kuuana. Nimepata taarifa kutoka kwa hao hao ambao wametumwa kwa ajili ya kuja kunimaliza. Nawaambieni ndugu zangu, acheni hiyo kitu. Damu yangu hata kama itamwagika itakuwa ni chachu kubwa sana kwa ajili ya mapinduzi na mageuzi na utetezi wa rasilimali za nchi. Kwa sababu yote haya ni kwa sababu yanakuja haya kwa sababu ya kutaka kusakwa na kuuawa. Ni kwa sababu tu moja kwamba mimi nimekuwa radical katika kutetea rasilimali za nchi. Lakini nakuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, jambo hili sidhani kama lina baraka zako. Na kuomba katibu mkuu wa chama cha CCM Dr. Nchimbi, jambo hili sidhani kama lina baraka zako. Na kuomba Paulo Makonda, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, jambo hili sidhani kama lina baraka za kwako. Naiomba serikali kwa ujumla wote, baraza la mawaziri, jambo hili sidhani kama lina baraka zenu. Na hakika kabisa ni wahuni wachache ambao wameamua kuchafua image ya majeshi yetu. Sidhani kama usalama wa taifa lengo lao au kazi yao haswa ni kunyamazisha watu wote ambao wanakuwa ni chachu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi hii. Sidhani jambo kama hilo lipo. Rais Samia, umekuwa ukisisitiza sana kwamba vijana jitokezeni, muikosoe serikali. Na sisi wengine tulishaanza safari hiyo ya kuikosoa. Lengo la kuikosoa ni kwa ajili ya kuisaidia jamii, ya kuimulika serikali ili itimize wajibu wao katika kuwaletea maendeleo wananchi. Sasa kama tumefikia hatua hiyo, tunaanza kusakana na kuuana, jambo hili ni baya ambalo linatakiwa likemewe na kila raia Mtanzania mwenye mapenzi mema. Naomba hii clip muisambaze kila paka iwafikie watu hao wote walengwa. Najua kuna baadhi ya watu ambao wametumwa na wametuma hivi vikosi kwamba nendeni mpaka Dar es Salaam. Kanda maalum ya Dar es Salaam inajua, kwa sababu hao wote ambao wamekuja kwa ajili ya kuniua mimi wamefika, wameripoti kwenye kituo zono kwa ajili ya pale kanda maalum ya Dar es Salaam. Ninawaomba sana IGP Wambura, usiwe tayari kuruhusu jeshi la polisi likachafuliwa na watu wachache. CDF Mkunda, usiwe tayari jeshi la wananchi likachafuliwa. Nadhani itakuwa hii ni salamu kwa watu wote ambao wametumwa na wameelekeza watu kuja kuniua mimi. Ninaomba hii clip muisambaze nchi nzima na dunia yote ijue kwamba mimi kijana mzalendo David Levi ninawindwa kuuawa.